Ndugu mpendwa katika Kristo, karibu tujifunze kitabu kilichoandikwa na Dag Heward-Mills ambacho kinasema jinsi ya kuzaliwa mara ya pili na kukwepa kuzimu. Tujifunza mambo kadhaa katika kitabu hichi ambayo yaliandikwa na mtumishi wa Mungu huyu kwa lengo la kutukumbusha na kuinua roho zetu. Yafuatayo ni mambo ambayo tutajifunza katika kitabu hichi. Jambo la kwanza tutajifunza, Mungu anakupenda kwa upendo mwingi. Jambo la pili tutajifunza, usishangae kwamba unatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Na jambo la tatu tutajifunza maana ya kuwa kiumbe kipya. Jambo la nne tutakalojifunza, je, nini kitakutokea ukifa? Na jambo la tano tutakalojifunza, je, watu wa aina gani ndio watakuwa kuzimu? Na jambo la sita tutakalojifunza, je, nini kinatokea kuzimu? Na jambo la saba tutakalojifunza, jinsi damu ya Yesu inaweza kukuokoa kutoka kuzimu. Haya ni mambo machache ambayo tutajifunza katika kitabu hichi. Moja kwa moja nitaanza na sura ya kwanza ambapo tutaenda kujifunza Mungu anakupenda kwa upendo mwingi. Yaani Mungu anakupenda kwa upendo mkuu. Yohana sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 14, Biblia imeandikwa, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu, mkitenda niwaamuruyo. Upendo mkuu wa Mungu utabadilisha maisha yako milele. Upendo huu ni mkuu kuliko chochote kinachopatikana duniani. Mwanamme akimwambia mwanamke nakupenda, haiwezi kulinganishwa na upendo mwingi ninaozungumzia katika kitabu hichi. Mama yako anaweza kukupenda, baba yako anaweza kukupenda, lakini hakuna yoyote atakayekufa kwa ajili yako. Mpenzi wako wa kiume anaweza kukupenda na mpenzi wako wa kike anaweza kukupenda, lakini hakuna atakayekufa kwa ajili yako. Kitabu hiki kinahusu upendo mwingi wa Mungu. Ukifungua moyo wako kupokea upendo huu mkuu, utazaliwa mara ya pili. Ukifungua moyo wako kwa upendo huu mkuu kutoka kwa Mungu, utakuwa kiumbe kipya na kuishi maisha tofauti kabisa. Ukifungua moyo wako kwa upendo huu mkuu kutoka kwa Mungu, utaepuka adhabu yako ya kuzimu. Unastahili kwenda kuzimu na mimi pia, lakini kupitia upendo wa Mungu aliyemtuma mwanaye pekee ili tusipotee, tunaweza kuzaliwa mara ya pili. Haleluya! Tunaweza kuwa viumbe vipya. Tunaweza kuepuka giza la nje na mateso ya kuzimu. Huu ni upendo wa namna gani kwamba tunaweza kuitwa wana wa Mungu? Tumeonyeshwa wokovu wa namna gani, kana kwamba Yesu alitoa damu yake kutuokoa kutoka katika dhambi zetu. Nataka ufungue moyo wako na kufurahia wokovu mkuu ambao Kristo anakupatia. Nahuzunika kusema kuwa Wakristo wengi hawaelewi wokovu. Hii ndiyo sababu ya kuandika kitabu hiki. Ni nadra sana kwa wokovu kuhubiriwa siku hizi. Huu ndio muda kwetu sisi kurudisha misingi imara ambayo Ukristo utasimama milele. Vifuatavyo ni vitu saba unavyopasa kuvijua kuhusiana na upendo mwingi, yaani upendo mkuu wa Mungu. Jambo la kwanza, kuna aina mbalimbali za upendo, lakini upendo wa Yesu ndiyo mkuu zaidi.
Mungu ana upendo wa kipekee ambao ni upendo mkuu zaidi unaopatikana. Hebu angalia maandiko haya yanayouelezea upendo wa Mungu. Huu ni upendo wa namna gani? Upendo wa Mungu ndio upendo mkuu, upendo wa milele na upendo mwingi. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Hiyo ni Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Hiyo ni Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 17. Narudia tena ili andiko. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Haleluya. Huu ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 17. Katika Yeremia 31:3 Biblia inasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Haleluya. Tuone kisa kifuatacho cha mchumba na upendo mkuu. Nataka ujifunze kuhusiana na upendo mkuu kwenye kisa hichi kifuatacho. Niliwahi kumfahamu dada mmoja aliyekuwa na mchumba, yaani mpenzi. Huyu kijana, kwa maana ya mpenzi wake, alitaka kumuoa lakini hakumtendea vizuri. Inaonekana pamoja na mchumba wake pia alikuwa na wasichana wengine. Uhusiano wao ulikuwa na ghasia. Kwa kusema tu machache, siku moja huyu binti hatimaye alikuja nyumbani na kusema, imekwisha, yani it's over. Dada alilia sana kwa sababu moyo wake umevunjika kwa kuvunjika kwa uhusiano. Lakini nilimfariji na nilimwambia kwamba Mungu atampa mtu mwingine na hata mchumba mzuri zaidi. Baada ya miezi michache, Mungu alijibu maombi yetu na hafla kulikuwa na kijana mmoja aliyetokea na kumpenda sana. Walionekana wanafurahia uhusiano wao, na siku moja nikamuuliza binti, vipi kuhusiana na uhusiano wako mpya? Alitabasamu na kusema, ni bora zaidi kuliko uhusiano wa kwanza. Mungu amekuwa mwema kwangu. Kwa maneno mengine, alikuwa anapata upendo mwingi na uhusiano ulio bora zaidi. Kwa hiyo nilimuuliza, kwa nini uhusiano huu ni bora? Alisema, hata sikujua kama ningekuwa na furaha namna hiyo. Sikujua kwamba kulikuwa na upendo mkuu zaidi ambao ningeweza kuupitia. Kwa kweli, binti huyu alipitia aina ya upendo mwingi. Hii ndiyo namna upendo wa Mungu ulivyo. Ni aina ya upendo mkuu zaidi. Huu ni upendo wa namna gani?
Jinsi Mungu anaweza kuonyesha upendo wake hata kushangaza. Mungu ana upendo mkuu ambao sisi hatuwezi kuutafsiri. Mungu ana upendo mkuu ambao akitugaia sisi unatutosha na kutukidhi haja zetu. Tumtumainie Mungu kwa upendo mkuu. Tumtumainie Mungu kwa pendo kuu, kwani yuko siku zote kutupa pendo lililo kuu zaidi. Jambo la pili katika mambo hayo 7 niliyosema unayopaswa kuyajua kuhusiana na upendo mwingi ni upendo wa Yesu ni mkuu kuliko upendo wa ndugu. Lazima ujue kwamba upendo wa Yesu Kristo ni upendo mkuu kuliko upendo wa ndugu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 22, Biblia inasema, mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli hata kuifikiria. Mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Familia nyingi zimechanguka ingawa zinahusiana, zinavunjika na watu wanagombana mara kwa mara. Lazima upendo wa Yesu uwe mkuu kuliko upendo baina ya ndugu. Sikiliza kisa hichi ili uweze kujifunza. Hichi ni kisa kinachohusu utoaji msaada wa figo. Siku moja kulikuwa na mkutano wa maombi ambapo kaka mmoja aliyekuwa anahitaji figo aliombewa. Walitangaza upendo wao kwa kaka huyu na walitaka aweze kuendelea kuishi kupitia utoaji msaada wa figo. Lakini kadiri mkutano wa maombi ulivyoendelea, waligundua kwamba hakuna aliyekuwa tayari kutoa figo yake, ingawa haya ndiyo maombi yao. Hatimaye kiongozi wa maombi aliamua kumruhusu Mungu kuamua itolewe figo ya nani. Kwa hiyo alichukua unyoya na akasema atarusha unyoya hewani na yeyote ambaye utamwangukia anatakiwa atoe msaada wa figo yake. Kila mtu alikubaliana na utaratibu huo wa uchaguo wa kiunabii. Kisha alirusha unyoya hewani. Unyoya ukaenda juu na taratibu ukaanza kushuka. Kwa mshangao ulielekea kwa kiongozi mwenyewe. Ghafla kiongozi alianza kupiga kelele na kuupuliza unyoya ili usije kwake. Ilikuwa wazi hakuna aliyekuwa tayari kutoa figo yake msaada. Hata kiongozi ni kitu kimoja kusema unampenda mtu na ni kitu kingine kuwa na upendo mwingi unaokufanya kujitoa dhabihu kwake. Kweli ni kwamba mwenye upendo mwingi ni Yesu pekee. Jambo la tatu natupaswa kufahamu juu ya upendo mwingi. Upendo wa Yesu ni mkuu kuliko upendo wa wanawake. Kuna nyimbo nyingi zimeandikwa kuhusu upendo wa wanawake. Hata hivyo, nyimbo nyingi zimeandikwa kuhusu upendo baina ya wanaume na wanawake, lakini maumivu mengi duniani yanatokana na kuvunjika kwa mahusiano mengi baina ya wanaume na wanawake. Oh, jinsi ilivyo rahisi kwa upendo wa wanawake kuwa mchungu. Upendo ninaouandika ni upendo mwingi. Nimesikitika kwa ajili yako, Yonathan, ndugu yangu. Ulikuwa ukinipendeza sana. Upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa wanawake. Hii ni Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 26. Yakobo akampenda Rahel akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Hiyo ni Mwanzo sura 29 mstari wa 18 mpaka wa 20. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, Naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Hiyo ni Esta sura ya 2 mstari wa 17. Upendo wa wanawake ni upendo wa mwili wake. Kwa aina hii ya upendo, mwanamke anatoa mwili wake kwa mwanamume kumtumia. Upendo wa wanawake ni kwa muda mfupi. Wanawake wengi wanashindwa kuutuliza upendo wa mwanamume kwa muda mrefu. Nilikuwa na rafiki aliyekuwa na wachumba, rafiki wa kike wawili. Nilimuuliza aliwezaje kuwa na wachumba wawili kwa wakati mmoja. Kisha akajibu, niliwahi kuwa na wachumba 8 wakati nilipokuwa kidato cha 6, lakini sasa kwa vile niko chuo kikuu nina wawili tu. Huyu kijana alikuwa anawapenda wanawake tofauti katika maisha yake, lakini wote kwa muda mfupi. Upendo wa Yesu unadumu zaidi kuliko tamaa ambayo anayo mwanamume kwa wanawake tofauti tofauti. Upendo wa Yesu ulidumu kwa karne nyingi, umedumu mpaka kufikia wewe na mimi. Upendo wa Yesu Kristo ni aina ya upendo mkuu zaidi kuliko upendo ambao mwanamume anaweza kuwa nao kwa mwanamke. Kuna kikomo kwa upendo huu wa wanawake. Hata maharusi wanaopendana sana wanahitaji ushauri mara tu wakioana. Wengi wanaosema nakupenda, wewe ni ndoto yangu, nimefurahi mno kukutana na wewe, mara kwa mara watasema maneno hayo hayo kwa mtu mwingine. Kwa kweli kuna kitu kinachokosekana katika upendo huu kwa wanawake. Tusikie kisa hichi cha mwanamke mjane. Kulikuwa na mchungaji mmoja aliyeishi na mke wake kwa furaha mpaka alipokufa ghafla. Mke wake alivunjika moyo na alilia bila kuacha. Mchungaji wake alijaribu kumshauri lakini hakufarijika. Siku moja alienda makaburini na akalia toka asubuhi hadi jioni. Kadiri alipokuwa analia, alikwaruza na kukwangua kucha kaburini. Alitaka kumvuta mume wake toka kaburini. Siku moja mchungaji alikuwa na maono na alipelekwa mbinguni ambapo alimuona mume wa mwanamke huyu. Kwa mshangao wake, mwanamume huyu alikuwa na furaha mbinguni. Aliongea na mchungaji na kumwambia kwamba alifurahi sana kuwa mbinguni. Mchungaji alimwambia, mke wako analia kila siku na hawezi kufarijika. Halafu mchungaji aliyefariki alimwambia jambo moja linaloshangaza kweli. Alisema, "Oh, usijali kuhusiana na mke wangu. Bwana aliniambia nilipofika hapa kwamba atakuwa vizuri na kwamba hata yeye atampa mume mpya atakayekuwa bora kuliko mimi." Haleluya. Alisema, tafadhali ukienda mwambie mke wangu kwamba ndilo Mungu aliniambia, lakini hata niamini. Usijali, mchungaji alisema, nitakuambia siri baina ya wewe na mimi. Ukimwambia, nitakwambia siri baina ya yeye na mimi. Ukimwambia atajua kwamba umeongea na mimi. Kisha mume marehemu alimwambia siri ambayo yeye na mke wake ndio walijua. Baada ya maono, mchungaji alimuita huyu mwanamke na kumwambia kwamba alimuona mume wake na kwamba atakuwa na mume mpya atakayekuwa bora kuliko wa zamani. Alisema, hapana, haiwezekani. Sitakuwa na mume mwingine na hakuna yeyote anayeweza kuwa bora kuliko mume wangu. Halafu alimwambia siri. Alipiga kelele na kusema, ulikuwa unasimama nje ya dirisha letu kusikia mazungumzo yetu. Ndipo aligundua kwamba ni maono halisi. Muda ulivyopita aliolewa tena. Siku moja mchungaji alimuuliza habari za ndoa yake mpya. Alitabasamu na kusema, kweli huyu mume mpya ni bora zaidi kuliko mume wangu wa kwanza. Ninahisi upendo mwingi. Mwanamke huyu alipitia upendo mkuu katika ndoa yake ya pili. Hakika kuna aina mbalimbali ya upendo mdogo na upendo mkuu, lakini upendo wa Yesu ni mkuu zaidi kuliko upendo wa wanawake au upendo wa ndugu. Jambo la nne unalopaswa kujua juu ya upendo mkuu wa Mungu.
Upendo wa Yesu ni mkuu kuliko upendo wa taifa. Watu wanadai kupenda nchi zao, lakini nchi ikiwa maskini, wanachukua uraia wa nchi nyingine kama wanaweza. Waghana wengi na Wanigeria wengi wamebadili uraia wao na wanajivunia kuwa raia wa Uingereza, Marekani, Italia na Ujerumani. Watu wanabadilisha matamshi au rafuzi zao na kujitenga na nchi zao wakipata nafasi kidogo tu. Lakini Yesu Kristo aliendelea na msalaba wake na kufa kwa ajili ya dunia nzima. Upendo wa Yesu Kristo ni mkuu zaidi kuliko upendo mtu yoyote anaweza kuwa nao katika nchi yake. Jambo la tano unaopaswa kufahamu, upendo wa Yesu ni mkuu zaidi kuliko upendo wa mama kwa watoto wake. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Hiyo ni Isaya sura 49 mstari wa 15. Akina mama wanaweza na wanasahau watoto wao. Baadhi ya akina mama wanaacha watoto wao mlangoni mwa mwingine na kuondoka bila kurudi tena. Kweli upendo wa mama ni jambo kubwa la kuthaminiwa, lakini hauwezi kulinganishwa na upendo mkuu ambao Yesu alionyesha alipotoa maisha yake kwa dunia nzima. Jambo la sita unalopaswa kujua juu ya upendo mwingi, yaani upendo mkuu wa Mungu. Upendo wa Yesu ni mkuu zaidi kwa sababu alijitoa dhabihu kwa ajili yetu. Upendo huu ni mkuu kwa sababu mtu hutoa kitu fulani akiwa anampenda mtu mwingine. Lakini Yesu hakutupa hela, nyumba wala magari kama wengine wafanyavyo. Aliutoa uhai wake. Uhai wake haukuishi ili kufika umri wa miaka 70. Alimwaga damu yake kwa ajili yetu. Damu ndiyo uzima. Alitupa uhai wake kwa kutoa damu yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Narudia, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Narudia Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Tusikilize kisa kifuatacho cha mtu katika jokofu. Siku moja kijana alikutana na binti na kumwambia jinsi alivyompenda. Binti huyu alifurahi kiasi cha upendo ambao kijana alimwonyesha na akaamua kuolewa naye. Walioana, walihamia katika nyumba yao mpya na kununua furniture, jokofu gandishi, friji na vitu vingine wanavyohitaji ili wawe na nyumba yenye furaha. Usiku mmoja walikuwa kitandani wakati majambazi waliingia nyumbani kwao. Mume alijaribu kutoroka mpaka sebuleni na hakujua pa kwenda tena. Alipoona jokofu gandishi jipya likiwa tupu, alijiwa wazo kuingia na kujificha ndani. Wakati majambazi hawakuweza kumwona, walimpiga mke wake na kumtesa. Wakati mke wake akipiga kelele kwa ajili ya msaada, mume wake hakupatikana kabisa kwa sababu alikuwa amejificha kwenye jokofu gandishi.
Majambazi walipoondoka baadaye, alitoka jokofuni kumfariji mke wake, lakini hakuridhika. Alisema, hunipendi. Ungenipenda ungetoka jokofuni kuniokoa. Mume alisema, ninakupenda, lakini sio kwa kiasi hicho. Alafu aliendelea, hujaelewa, hakuna zaidi ambavyo ningefanya. Wale jamaa wangeniua, ningepoteza maisha yangu. Kwa kujaribu kukuokoa, ningekuwa shujaa, lakini ningepoteza maisha yangu vile vile. Baadaye, wakati mwanamke alipoenda kanisani, alisikia mchungaji akihubiri, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ndipo alipogundua kwamba mume wake hajaweza kutoa uhai wake kwa ajili yake, ingawa anampenda kwa kiasi fulani. Upendo wa mume wake usingeweza kulinganishwa na upendo alionao Yesu Kristo. Yesu Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yake. Mume wake hakufanya hivyo. Jambo la saba unalopaswa kujua juu ya upendo mwingi, yaani upendo mkuu wa Mungu. Hutapona usipojali upendo mkuu wa kiasi hiki. Kutokuwa angalifu, kudharau na kutojali upendo mwingi wa Yesu ni kujiachia kwa mateso na kutokuwa na furaha. Ukikataa upendo mkuu wa namna hiyo, sijui nani atakupenda baadaye. Kutokuwa mwangalifu, kudharau na kutojali upendo mwingi wa Yesu ni kujiachia kwa mateso na kutokuwa na furaha. Ukikataa upendo mwingi wa namna hii, sijui nani atakupenda baadaye. Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Waebrania sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Tufahamu kisa cha urembo bila tumaini. Nilipokuwa chuo kikuu, niliwajua wasichana warembo wengi ambao ni Wakristo. Kulikuwa na huyu msichana Mkristo ambaye alikuwa mrembo mno. Vijana wote walitaka kuwa na uhusiano naye na kumuoa. Alipokea barua nyingi kutoka vijana kwa wengi. Alipokea barua nyingi kutoka vijana kwa wingi. Huwa anasoma kila barua na kuwakebei waliomwandikia. Aliwaonyesha barua rafiki zake na walicheka sana. Hatimaye alimaliza chuo na vijana wachache wachache walimtaka. Kwa muda fulani hakuna aliyemposa tena. Kadiri miaka ilivyopita, alikata tamaa na kuamua kujiunga na kanisa ambalo mchungaji hana mke. Baada ya muda aligundua kuwa mchungaji hamtambui. Kwa hiyo aliamua kucheza mbele yake wakati wa kuabudu na kusifu. Kwa namna fulani bado hakumtambua. Hatimaye aliamua kwenda kumposa mchungaji mwingine. Hatimaye aliamua kwenda kumposa mchungaji yeye mwenyewe. Alienda kwa mchungaji na kusema, ningependa kuolewa na wewe, utanioa au la? Lakini hakutaka kumuoa. Aliaibika sana, na hiyo aibu iliyoje! Mtu ambaye alithaminiwa sana na watu wengi, lakini sasa hana yeyote anayempenda na kutaka kumuoa. Unaona, ukitaka upendo mkuu utajuta siku moja. Unaona, ukikataa upendo mkuu utajuta siku moja. Kutakuwa na siku ambayo hutapata kuonyeshwa upendo wa namna hiyo. Utaishi kugundua kwamba huwezi kutoroka endapo umekataa njia ya wokovu ambayo Yesu analeta. Tusidharau wala tusikatae upendo mkuu.